Na mtazamaji, tuangazie taarifa ya kusikitisha ambapo inadaiwa kwamba mtu mmoja ambaye ni kutoka kwa shirika la habari la Royal Media ameaga dunia kutokana na kula chakula ambacho kilikuwa na sumu, huku wengine wakiwa wanapokea matibabu hospitalini. Na ripoti inasema kwamba tunasikitika kuthibitisha kuwa kufuatia tukio hilo, mfanyakazi mmoja wa shirika letu hapa ni Royal Media amefariki na wengine bado wamelazwa hospitalini kwa matatizo ya tumbo. Tayari tumeanzisha uchunguzi kubaini nini ambacho kilitukia. Hiyo bila shaka ni taarifa ambayo imetoka katika shirika la Royal Media ambayo imeandikwa na Wachira Waruru ambaye ni msimamizi mkuu wa RMS. Hii inadaiwa kama mtazamaji ni baada ya kula chakula ambacho kinadaiwa kwamba kilikuwa na sumu, na kama alivyotaja ni kwamba uchunguzi unaendelea kubaini nini ambacho pengine kilisababisha tatizo hili ambalo limewakumba wengi wafanyakazi wa shirika hilo. Basi kwa hiyo taarifa, mtazamaji, naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narejea na mengi zaidi, hasa makala maalum ambayo yameandaliwa na mwenzangu Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru kuhusiana na uraibu wa pombe haramu katika kaunti hiyo. Usibanduke.